Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.
Diamond ni mtu wa kujiongeza. Diamond ni mtu wa kujiongeza. Yaani yeye kwenye muziki ni kama vile ni mfanyabiashara mbunifu. Yeye anatafuta kazi nzuri za kufanya. Na kazi nzuri zinatawanyika na muziki wa East Africa wote. Yaani ubezi kwa kila mtu unachanganya. Anachanganya huku kidogo huku kidogo kidogo. Sio kwamba kujikomba. Na yeye anaingiza idea zake. Anatia pesa. Katika utiaji wa pesa ndio ule pale unasababisha yeye Diamond aonekane anajikomba, kumbe ajikombi, anatia hela. Huyo msanii mkubwa utamjuaje? Mbona mimi sijamfahamu na sijakaa naye kushoto. Lakini kwa nafasi aliyopo Diamond lazima itamchukulia afike pale aliyopo. Diamond anafanya vizuri. Hakuna msanii hapa anayemshika Diamond kwa hapa sasa hivi Tanzania. Walikuwa wamlinganisha Alikiba, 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 Alikiba chali. Wamlinganisha dogo yule pale katoka WCB, Harmonize yuko wapi sasa hivi? Kapotea, simuoni sasa hivi.
Kaja na ngoma ya ushamba.
Unu shamba, why cannot talk about ushamba? Ushamba ndo nini? Ushamba kwa mtu maskini, lakini utamwambia mshamba mwenzako anakushinda kipato, yeye ni mjanja kuliko wewe. Na yeye huyo Harmonize bila yeye Diamond asingekuwepo pale nafasi ile. Na yeye sali besi besi. Angekuwa basi ni ushamba, asingejikomba komba kwa Diamond mpaka kufikia pale nafasi ile. Lakini kaona ndio ameendaenda, Mungu amsaidia naye kapata nafasi. Yeye ni kumrespect mshikaji, ajue anachokifanya nini, apambane, aongeze changamoto. Maana muziki sasa hivi ni changamoto. Na Diamond amepitia changamoto nyingi. Mungu ana haki tu amnyoshee kutokana na nafasi zake ilikuwa ni ngumu mno. Kapigana na vigogo vingi sana mpaka kufikia nafasi yake hii. 2009 mimi namfahamu Diamond, nikamwambia mpaka leo hii hapa 2020 namba 1 Diamond Kitanzania, ki East Africa, nyimbo zake zinapigwa hadi Ulaya. Wanacheza tu maarufu marais Kenya huko wanacheza nyimbo za Diamond. Hii nyimbo mpya na Koffi amecheza rais wa Kenya Uhuru Kenyatta. Ka play. Sasa rais anakucheza nyimbo yako, wewe unasemaje? Yeye nani rais gani hapa Tanzania aisha kufanya kama kitu alichofanya Uhuru Kenyatta kwa msanii mwingine zaidi ya Diamond? Diamond alikuwa anaitwa Ikulu kila siku kama nyumbani kwake. Uongozi uliopita, uongozi huu, yuko together na base kwa watu muhimu. Uwezo kwa base kwa Diamond, base kwangu mimi na nini? Au ndio ilimradi aonekane na base na mimi? Bado mimi nitazidi kumtoa kasoro, sio kumuendeleza baadaye aweze kupanda level. Mimi na respect Diamond, aendelee na muziki na muombea tu hivyo hivyo ili awape changamoto hawa wa nyuma. Sasa hivi kuna wasanii wengi, wasanii wako wengi lakini hawapi nafasi, wote kawadhibiti sana. Na mimi napenda hivyo hivyo wadhibiti ili mradi changamoto ya muziki uwepo mkubwa Tanzania.
Hii kasi ya Diamond Platnumz inasemekana jamaa kama anawazimia nyota hivi wasanii wenzake, ndio maana hawavumi, anavuma yeye tu mpaka ngoma zake, mpaka marais wanaziplay ngoma zake.
Sio kama eti anawazimia ngoma zao, hapana. Diamond sio kama anazima. Diamond lebo yake ni kubwa. Mbona yeye zamani ilikuwa Clouds ilikuwa impigie muziki. EFM na nyoka kaingia kwenye bifu la kutompigia Diamond muziki wake. Lakini Diamond akawa anazunguka anapambana uraiani popote kuna show zake anafanya vizuri. Watu wakaendeleza kumappreciate Diamond kutokana na kazi zake alizokuwa akizifanya vizuri. Ndio maana watu wakamkubali Diamond. Lakini mpaka leo hii hapa wameshindwa. Wao hao hao wakawa wanajibembeleza sasa hivi kwake. Kafungua redio, kafungua vitu vingi sana. Analea watu kibao sana. Wafanyakazi wangapi sasa hivi Diamond wako chini yake? Hauwezi ukasema Diamond eti amefungia nyota. Hiyo kufunga nyota ni Mungu peke yake, mpaka wewe ufe ndio nyota yako inaisha. Lakini kama Mungu mwenyewe atakuweka huko na pumzi, huwezi nyota yako ikafungwa na binadamu. Wewe tu changamoto zako na upambanaji wako uwepo strong. Utakapokuwa strong utaendelea miaka na mingi, watu watasema wanakuzima nyota, wanakuzima nyota. Wewe sio Mungu. Kila mtu anamwamini Mungu. Hata mchawi anamwamini Mungu. Yeye amemtanguliza Mungu na kazi yake anayofanya kwa bidii na uakinifu zaidi.
Mondi anajiita baba lao kwa sasa.
Ya Diamond Platnumz. Baba Tifa, watu wamemtolea vigezo vingi sana. Baba Dylan, Baba Dylan. Yaani ni superstar. Watu wasema ana watoto nini, lakini respect for Zari. Zari mimi namkubali sana. Kampa Tifa, Zari the boss, kampa Tifa, kampa Nillan.
Unamkubali zake?
Sasa watu waliongeongea, oh hawezi kuzaa, hawezi nini, labda utajiri wake wa Freemason nini, ile kila mtu. Diamond ni mtu wa kujibrand. Unajua msanii usipende kuonekana onekana. Mimi nimekaa Madale. Diamond nimekaa Madale, mimi sikumuona, nasikia tuko ndani na niko jirani lakini simuoni. Mpaka mke wangu mwenyewe anauliza, Diamond kama anambia anakaa hapo hapo.
Lakini yule sio kama watu wengine, mtu akipata nafasi kidogo anataka kila mtu amtambue mtaani. Kumbe ile ndio CV. Wasanii wa Kongo wanaishi Paris kwa sababu gani? Hawapendi kuishi Kongo kwa sababu moja. Msanii hapendi kuonekana onekana mtaani. Mimi nitakuchoka. Wewe ni kilio cha jamii. Anatakiwa ukienda sehemu ni kuogustue watu kama umeenda, yani kama huyu mtu fulani Diamond kafika. Watu wanasema hep. Watu wana take action. Diamond anapofanya hata video yake, mimi mwenyewe napendelea kuona, nishe kumshangaa Diamond. Yaani anafanya ile video ilikuwaga mwaka 2007 2006 hapo Manzese pale kwa daraja. Au askari walivyomlinda, wananchi wanagombeza kumsogea Diamond, wanataka nafasi ya Diamond, anafichwa. Kipande cha Diamond kwanza, Diamond akiwa ashuti anajificha ndani ya gari. Wasanii wengine wote wanashuti kwa umakini fresh, lakini akija Diamond tu pale kwenye zamu yake, watu wote wanafanya fujo, wanataka wamuone kwa sababu yule hapendi kuonekana. Na ndio msanii ndio uwe hivyo. Huwezi ukasema Diamond mchawi, mimi sitakataa au Freemason au nani. Mimi sipo huko. Mimi niko na upande wa Mungu, yule anafanya kazi zake vizuri. Na ndio maana muziki wake unaendelea. Kafanya na wasanii wangapi? Walisema wao wamefanya na Rick Ross sijui nini na nini. Alifanya Davido, kafanya Rick Ross, amefanya na wasanii wote wa Nigeria, wote. Kuna P Square, wakina Davido, wakina Patrick, wakina nani. Wewe unaonaje? Sikafanya vizuri tu. Akafanya vibaya. Na ndio maana muziki wake umetanuka. Kaenda Kongo, kapiga Yope ile pale. Ile Yope ilikuwa imetoka lakini umefanyia covering, imeiti zaidi. Kisa Diamond amekuja kufanya ngoma na Kofi, imefanya vizuri. Alifanya ngoma na Fally Ipupa, imefanya vizuri. Unasemaje mtu kama huyo? Alafu leo mimi nikae mtaani naongea ongea. Basi mimi nitakuwa ni majungu. Yani sipendi ya so zake.
Sawa sawa. Kwa mtazamo wako hawa wasanii wengine wa zamani wanapokuwa wanaona hii kasi ya Diamond Platnumz wanaweza labda wapo kwenye hali gani? Kwa sababu hawasikiki kwa kiasi kikubwa sana.
Ni changamoto kubwa sana na naumia sana. Yaani wana changamoto kubwa alafu pia wanaumia kutokana na nafasi zao walizokuwa nazo zamani, hawakutendea haki, hawakufanya vitu vya maana.
Starehe zilikuwa nyingi sana huyo.
Starehe zilikuwa nyingi, walikuwa na majina wa kuchukua wanawake tu, sio kufanya eti maisha. Kama hivi dogo amefungua redio, kafungua mahoteli, kafungua nini, kafungua nini. Starehe zikatazwi, lakini angalia unachokifanya. Baada starehe zikiwa nyingi baadaye na cost wewe. Hata mwenyewe nikiwa na starehe nyingi baadaye maisha yangu yatakuwa mabovu. Hichi ndio tukivuna sasa hivi na riski inagawanyika. Ipo leo zamu yangu, ipo zamu yako, ipo zamu ule. Riski ni ile ile Mwenyezi Mungu anaitoa. Lakini ifanyie wakati ule itakapokuja kwangu mimi nitumie vizuri. Walikuwa wasanii kibao wengi maarufu, lakini hata kiwanja mpaka sasa hivi hana mtu kiwanja, hana mtu gari, hana mtu hata pikipiki. Yaani msanii, yeye msanii na mimi nikisimama naye mimi nakuwa niko vizuri. Sasa unasema msanii hey, lakini Diamond angalia mikwaju. Angalia changamoto zake yani ambao huyu unajua kabisa hata ukienda milioni hii hapa nichukuliwe, nipeleke tu pale WCB, yani wepo tu mtoto kufagia fagia, mimi thamani yangu naiona. Nitalipwa vizuri, nitaishi vizuri. Yani nita enjoy na nitakuwa na brand nzuri. Sio hapa tu nitajulikana na watu kibao. Juma Lokole yuko wapi? Si uchawa tu. Ameanza kwa Diamond nini, hao wadogo wadogo, yule dada yake Diamond kumfanyia fanyia. Yaani kumuongelea ongelea tu. Yaani watu wakimpakazia ana block, ana crash. Lakini si huyu hapo, angalia nafasi yake kwa sasa hivi kapewa nafasi ya kutangaza na nini anaimba vizuri.
Kitengo. Yupo kwenye kitengo sasa hivi.
Ni kitengo kizuri ya kula maisha. Wao kibao Baba Levo si huyu hapo, amebezi bezi kwa wanaume huko kwa Baba Levo yuko wapi sasa hivi? Yuko WCB naye. Na ambao watu walikuwa wanamdharau kabisa, mchekeshaji nini anaongea ongea blocken, lakini sasa hivi yuko wapi? Anakula maisha, utabakia unasema oh, Baba Levo ana muziki, anaongea ngea ujinga, anafanya hivi, lakini mwenzako anakushinda changamoto, hayuko kwenye changamoto nzuri sasa hivi. Anakaa Diamond. Mimi na wewe tunakaa nani? Tunakaa na kiongozi gani?
Sasa inasemekana wale wasanii wengine wale wa zamani sasa wanaona mpaka aibu kupeleka ngoma zao Wasafi, au sio?
Kubwa na wanajiogopa. Lakini pale habaguliwi mtu, lakini wao kama wao wanajiogopa kutokana na roho zao za husuda mbaya. Lakini kama mtu ambao kusema bane, mimi nilikuwepo nafasi ile na mimi nimefanya uzembe wangu, mimi naweka navaa magwanda naenda kupambana. Media zote, si Wasafi, FM, Clouds, wewe rudi peleka ngoma zako. Mungu ndiye anayekusimamia wewe. Lakini wewe ukijiogopa na Mungu naye anakupisha. Wewe si ushasema mimi nimeshindwa, umekubali kushindwa. Sidhani kama Mungu naye atakupa nguvu, hawezi kukupa nguvu. Wewe pambana, nenda peleka ngoma zako. Wapo watu washabiki ni wengi, kila mtu ana muziki wake anaupenda.